Once we are in the presence of God, the presence of God waits nobody. Uwepo wa Bwana mara zote huwaga haumsubiri mtu. Bwana asifiwe sana. Karibu katika nyumba ya Bwana. Na leo ni siku yetu ya mwisho ya maombi yetu ya siku 25. Tumekuwa na maombi ya takriban siku 25, na kwa siku zote hizo tumekuwa tukikaa katika uwepo wa Bwana na kutafuta uwepo wa Mungu. Na Mungu akubariki wewe ambaye umefanyika sehemu ya maombi haya. Wewe ambaye ulikuwa unafika kwenye nyumba ya Bwana, wewe ambaye ulikuwa una kuja kanisani kwenye maombi siku zote, wewe ambaye hauko hapa lakini umekuwa ni sehemu ya maombi haya, wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye YouTube, na you have been part of this prayer, umekuwa sehemu ya maombi haya. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mambo makubwa na mambo ya ajabu sana katika maisha yako. Mwaka huu kawe ni mwaka wa tofauti kabisa. Kama kuna vitu ambavyo ulihangaika navyo mwaka jana, mwaka huu usihangaike navyo tena. Kama kuna milango ilifungwa mwaka jana, mwaka huu ifunguliwe yote na ya ziada katika jina la Yesu. Kama kuna watu walikuwa wanakuonea, wawe ni historia katika maisha yako. Mwaka huu hautakuwa mwaka wa kuhangaika na wachawi na washirikina wanaokuotea mabaya. Mwaka huu watapondwa pondwa kabisa kwenye malango yako waziwazi. Sema amina asubuhi ya leo. Sema amina asubuhi ya leo. Sema amina kubwa. Na asubuhi ya leo tunaendelea na kitabu chetu cha Waamuzi, na nitaendelea kuchagua kama jinsi ambavyo tulikuwa tunaangalia kuanzia kitabu cha Bwana cha Waamuzi, from the beginning, kuanzia Genesis chapter 1. Now we are about to end on chapter 21. Tunakwenda kumalizia ile sura ya 21. Na kichwa changu cha somo asubuhi ya leo nitakuwa nikisema hasara ya kutokuwa na Mungu. Ningepata msomaji wa Biblia ambaye yuko sharp, ingekuwa ni jambo la baraka sana, ili na mimi nifanye vitu vyote kwa unakiona sawa, lakini neno la Mungu linakuwa halina nafasi katika maisha yako. Neno la Mungu halina cha kuamua katika maisha yako. Ndiposa wakati mwingine Mungu huwa anawaacha watu. Tuone kitabu kile cha Nehemia ile sura ya 9 mlango wa 26. Nehemia, fungulia kitabu cha Nehemia ile sura ya 9 mlango wa 26.
Nehemia sura ya 9 mlango wa 26 nao unasema, walakini hawakutii,
Aha. Walakini hawakutii,
wakakuasi, wakaitupa sheria yako nyuma yao,
wakakuasi, wakaitupa sheria yako nyuma yao,
wakawaua manabii wako walioshuhudia juu ya wapate kuwarejeza kwako.
wakawaua manabii wao. 36, 31, shuka 31. Biblia inasemaje 31?
Ila kwa rehema.
Wao vitu vyao kama vitu vyao, wanafikiria kama wao, maana vyote walivyofanya Mungu alikuwa hayupo, Mungu aliwaacha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na wanasahau kabisa kumwacha Mungu. Haleluya. Nini tunakiona hapa? Ni ajabu pale kwenye majira fulani unaweza ukamwamini Mungu na katika majira mengine umwamini Mungu. Ni pale ambapo walipotumia kinywa chao kuapa wao wenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwaka huu chunga sana maneno ya kinywa chako. Mwaka huu angalia ni maneno gani ambayo unayotoa kwa kinywa chako. Maneno gani ambayo unamwambia ndugu yako? Maneno gani ambayo Unamwambia mwanao maneno gani ambayo unajizungumzia wewe mwenyewe? Unasema nini kuhusu mambo yako? Unasema nini kuhusu hali yako? Maana hicho unachokizungumza kitaleta hasara katika maisha yako. Wamesema wao wenyewe. Petro wa kwanza mlango wa pili 21 na 22. Petro wa kwanza mlango wa pili 21 na 22.
Petro wa kwanza mlango wa pili 21 nao unasema, kwa sababu ndio mliotiwa,
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Kristo akateswa kwa ajili yetu.
akawaachia kielelezo,
Kristo alituachia sisi kielelezo, tufuate nyayo zake.
mfuate nyayo zake.
22.
Yeye hakutenda dhambi,
Yeye hakutenda dhambi,
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
wala hila haikuonekana kinywani mwake. What does this has to mean? Manake Kristo hata maneno aliyoyazungumza, maneno aliyoyasema kwa kinywa chake, haikuonekana hila kwenye ulimi wake, hayakuonekana maneno mabaya kwenye kinywa chake. Mwingine anaweza akasema ya kwamba Biblia inapozungumza kuhusu kumfuata Yesu, labda tufuate miujiza ambayo Yesu aliifanya. Kumlilia kwao Mungu ni kumlilia kwa kumlaumu. Haleluya, mnanielewa? Rudia tena.
Wakasema, E Bwana Mungu wa Israeli, kwa nini jambo hili kuwa katika Israeli?
Wakasema, E Bwana Mungu wa Israeli. Wanaanza na E Bwana Mungu, maana yake matukio walioyatenda ni Mungu ndio aliyesababisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanamlaumu Mungu kwa makosa yao wao wenyewe, kwa vitu ambavyo wao wenyewe, kana kwamba Mungu aliwaambia waende wakawapige na kuwaua, tena wanawake na watoto kwenye kabila la Benjamin. Bwana asifiwe sana. Lawama wanaanza kumpa Mungu kana kwamba Mungu ndio aliruhusu. It is the same in our life. Mambo mengi katika maisha yetu, vitu vingi katika maisha yetu, wakati mwingine tunawaga tunamlaumu Mungu, lakini waga tunasahau ya kwamba hata hayo mambo yanayotokea ni kwa sababu ya makosa yetu sisi wenyewe, kwa sababu ya kutokusikia kwetu sisi wenyewe, kwa sababu ya kutokutii kwetu sisi wenyewe. Bwana asifiwe sana. So wakati mwingine vitu vinatokea katika maisha yetu, Mungu anatuacha. Hatari ya kutokuwa na Mungu katika maisha yetu. Unadhani ya kwamba njia zako zinafaa sana kuliko njia za Mungu. Unadhani ya kwamba mawazo na fikra yako yanafaa sana kuliko njia za Mungu. Unaenda kama jinsi ambavyo unataka. Mambo yanapotokea katika maisha yako, unakuja kama wana wa Israeli. Bwana Mungu, kwa nini Mungu imekuwa hivi? Kwa nini Mungu na hili linatokea? Unaanza kumshirikisha Mungu wakati wa matatizo, wakati wa taabu, ndipo ambapo sasa unaanza kumshirikisha Mungu. Lakini hapo mwanzo hapana, ulifanya kama vile ulivyoona wana wa Israeli walifanya. So God was not involved in anything they do. Mungu hakuhusishwa katika chochote kile ambacho wao walikuwa wanakifanya. Ndio maana ukisoma mlango wa 4 wanasema wakachukua sadaka wakazisogeza mbele za Bwana. Lakini rudi kwenye kitabu kile cha Waamuzi ile sura ya 20, angalia Waamuzi 20, rudi nyuma 20, angalia 26 na 27. Kuna kitu pale wanakifanya kabla ya kufanya vitu vyao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 20, 26 na 27. Biblia inasemaje kitabu cha Waamuzi?
Ndipo wana wa Israeli wote
Ndipo wana wa Israeli wote na hapa watu wote wakakwea, wanakwenda Betheli na kulia,
na hapo watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana,
wakaketi hapo mbele za Bwana, wakaenda wakakaa mbele za Bwana, wakamlilia Bwana kwa sababu ya shida zao.
wakafunga siku hiyo hata jioni.
Wakafunga siku hiyo hata jioni, hawakula wala kunywa kitu, wakawa wamefunga.
Na wakasogeza sadaka za kuteketezwa,
Wakasogeza sadaka za kuteketezwa na hizo.
na sadaka za amani mbele za Bwana.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakauliza kwa Bwana, hawakusogeza tu sadaka kama desturi ya dini, hawakufanya kama kawaida yao. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nikasema leo tunapofanya haya maombi, sio desturi yetu, tutakula meza ya Bwana, tutakuja meza ya Bwana na sadaka za shukrani kwenye maombi yake tunayoyaomba na siku 25. Bwana asifiwe sana. Hatufanyi kama kawaida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hatufanyi kama mazoea, no. Tutaingia na meza ya Bwana, tutaingia na sadaka ya shukrani kama jinsi ambavyo walifanya hawa, walisahau. Bwana asifiwe sana. Mlango wa 21 walisahau, wakafanya kama kawaida. 21 mlango wa 4. Rudi tena pale. Biblia inasemaje?
Kisha ikawa siku ya pili yake, hao watu wakaamka asubuhi na mapema,
Ikawa siku ya pili, wakaamka asubuhi na mapema, wakamjengea Mungu madhabahu huko,
wakajenga madhabahu, wakasogeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
wakasogeza sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Full stop. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umenielewa?
Ndio.
Bwana asifiwe sana. So walisogeza sadaka za kuteketezwa, alafu wakakaa kimya, wakatulia. Lakini hawakumuuliza Mungu afanyaje, and the God is still kept quiet, na Mungu akakaa akatulia. Na ndio maana Mungu wakati mwingine anasema sadaka zenu ni kama mavi mbele yangu, maombi yenu ni kama kelele. Bwana asifiwe. Wao vitu vyao kama vitu vyao, wanafikiria kama wao, maana vyote walivyovifanya Mungu alikuwa hayupo, Mungu aliwaacha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na wanasahau kabisa kumwacha Mungu. Haleluya. Nini tunakiona hapa? Ni ajabu pale kwenye majira fulani unaweza ukamwamini Mungu, na katika majira mengine umwamini Mungu. Mungu kwa wana wa Israeli, maana waliwafyeka ndugu zao. So wanasahau kabisa ya kwamba yuko Mungu anayeweza kuwasaidia, yuko Mungu anayesikia majira yote, wakati wote, yuko there is God. Na Yona akamlilia Mungu ndani ya tumbo la nyangumi na Mungu akamsikia. So God, Mungu wetu, yani Yehova, waga haangalii ni mazingira gani ulipo ama ni hali gani ambayo unaipitia katika maisha yako. Popote kule ambako unapoamua kumuita Mungu, maana Mungu anasikia. Lakini kama wanadamu kuna majira tunafika tunasahau. Majira mengine tuko na Mungu, mambo yakitokea kwenye maisha yetu hatuko tena na Mungu. Tunaanza kulalamika. Wakakaa, wakapiga mahesabu kipindi cha shida, yani kipindi cha ibada, kama jinsi ambavyo tumekuja kanisani hivi, atahukumiwa katika haki. Bwana asifiwe sana. Parapanda itakapolia, itakaponyakuliwa na kufanya vitu vingine, kuna ile miaka 1000 millennium. Haleluya. Ile miaka 1000 millennium, Yesu Kristo atatawala Yerusalemu. Ndio maana wakati Yesu ananyakuliwa akawaambia wale wanafunzi, akasema, mnamuona jinsi anavyopanda, ndivyo jinsi ambavyo atakavyoshuka. Kwa hiyo atashuka kwenye ule mlima na ataingia Yerusalemu na atatawala kama mtu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Na kila mtu atahukumiwa tokea hapo. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba atahukumu katika haki, yaani hatahitaji ushahidi. Ukienda pale utahukumiwa katika haki na atawahukumu mataifa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Naamini kabisa kuna kitu ambacho umekipata asubuhi ya leo kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni maombi yangu mwaka huu uwe ni mwaka wa wewe kutembea na Mungu. Mwaka huu ukawe ni mwaka wa wewe kutokuwa na hasara. Kwa sababu gani? Mungu anakuwa katika maisha yako. Unatembea na Mungu wakati wote, majira yote, saa zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa ajili ya neno hili ambalo Roho Mtakatifu umetufundisha neno lako. Mungu, libariki neno hili na likae katika mioyo ya watoto wako, libadilishe fikra na mitazamo yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Tunaingia kwenye jambo lingine, tunaingia kwenye meza.